Watoto wangapi?
Na watoto wanne.
Mashallah, mbona ufanani?
Na watoto wanne na wajukuu wawili.
Una wajukuu?
Wawili dada.
Wewe unaitwa bibi?
Sexy bibi. Sio bibi tu, sexy bibi.
Hawaja kusikia.
Sexy bibi. Manzese sisi tumetawaliwa na dubwi dada. Linaitwa dubwi. Hilo dubwi hatari. Tena tena hatari haswa. Maana ukiachiwa hela, ushukuru Mungu mume akija kukuta chakula.
Kwa hiyo kwa mfano bwana akishakuachia hela chakula hii hapa, hebu nielezee yale maisha yanavyoanza asubuhi mpaka giza linaingia.
Kwanza unahisi kama anachelewa kuondoka, ile hela uipeleke kwenye dubwi. Sasa ndo unakuta siku sasa ndo dubwi limekuendea vibaya. Mama ukitoka pale miguu inaloa yote jasho, hela yote umeliwa kwenye dubwi.
Na bado unatakiwa urudi nyumbani ukapike.
Unaanzaje sasa? Kati una mia kipande ndo unapoanza kwa mama Asumani, mama Mwajuma, unajikuta kama umevurugwa. Jamani nimepika maharage hata siyapendi. Una mchicha hapo shugani nimepika kisa, na mimi nakipenda hicho hicho nitupakulie. Anakupakulia, unatoka hapa sasa. Unaona anachungulia mama Asumani kashaingia ndani, unaenda nyumba ya tatu. Shogangu umepika nini? Mpaka nipika mboga majani sipendi. Shogangu mimi sina, nipakulie kidogo. Unajikuta mume anakuja anakuta mboga tatu. Kumbe zile mboga tatu hajui zimetoka wapi. Zote umezimalizia kwenye dubu hela.